Mwaka huu. Mkuu wa majeshi ya Comoro Kanali Yusuph Idd Haji amesema nchi yake itaendeleza ushirikiano na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ili kuimarisha usalama wa mataifa hayo mawili. Idd Haji amesema hayo baada ya kuwasili nchini kwa ziara ya kikazi ambapo amepokelewa kwa gwaride maalum na kisha kufanya mazungumzo na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo. Akiongea kuhusu ziara hiyo, mnadhimu wa majeshi ya ulinzi Luteni Jenerali James Mwakibolwa amesema wataendelea kuisaidia nchi hiyo katika nyanja mbalimbali za masuala ya ulinzi.
Naiamini sana Tanzania kwamba inaweza kutoa ushirikiano mzuri na kwamba ushirikiano wa dhati, na sisi kama TPDF tungependa kwetu tuwafundishe hawa ndugu zetu, kwa sababu Comoro sio tu majirani bali ndugu zetu, sio tu katika SADC lakini katika ukanda wa Afrika Mashariki. Na kutokana na ukaribu wao, ukaribu kimipaka, Tanzania na Comoro tuko karibu sana. Kwa hivyo matishio kwao kama haramia na matishio mengine mengine ni matishio kwetu. Sasa kama hivyo ndivyo basi, ndio maana TPDF tunaona kweli upo muhimu hawa watu tuwasaidie waweze kuwa imara, waweze kuweza kulinda nchi yao vizuri, kwa sababu uimara wa Comoro ni uimara wa Tanzania.
Aidha, Kanali Yusufu Idd Haji amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi. Hii ni mara ya kwanza kwa mkuu huyo wa majeshi wa Comoro kutembelea hapa.